Moja kati ya habari ambayo imeshikilia vichwa vingi vya habari duniani sasa hivi ni kuhusiana na hii habari ya wanandoa wawili kutokea kule kaunti ya Orange, California nchini Marekani, ambapo bidada Tyler mwenye miaka 28 pamoja na mume wake Justin ambaye ana miaka 27, ambao wao wamejikuta wakigonga headlines mbalimbali nchini humo baada ya kujitokeza hadharani na kudai kuwa hawatarajii ama hawataki kabisa kuja kuwa na watoto kwenye ndoa yao, licha ya kuwa wamedumu takriban miaka 6 sasa kwenye ndoa yao. Unajua kila wanandoa huwa ana future kupata watoto na kutengeneza familia kama ambavyo ilivyo kwa kila mtu ambaye ameingia kwenye ndoa, lakini hawa wameonekana kuwa tofauti kidogo kwa sababu wao wamesema kwamba hawatarajii kabisa kupata mtoto wala hawataki kupata mtoto kwenye ndoa yao ambao wapo sasa hivi. Sasa hiyo imekuwa ni story ambayo imezungumziwa sana kwa kule nchini Marekani kwa wanandoa hao kuchukua hatua hizi za kutokutamani kabisa kuwa na watoto. Na sababu kubwa ambayo imewafanya wao kutokutamani kuwa na mtoto ama watoto kwenye ndoa yao, Tyler Justin ambaye ni mke alisema kwamba sababu kubwa ni kwamba kitendo cha wao kupata watoto ama kuwa na familia kitawafanya wao waweze kuwa na huzuni zaidi kwenye ndoa yao. Kama ambavyo nafahamu, ukiwa na familia ama ukiwa na watoto, unakuwa uko busy zaidi na watoto, unajua watoto wanabidi kuwajali na kuwa nao muda wote. Kwa hiyo kwa upande wao wanadhani kwamba hiyo inaweza kuwafanya wao wasipate muda zaidi wa kuenjoy ndoa yao, hivyo wameamua kuishi maisha ya ndoa bila kutarajia kuwa na mtoto. So Tyler alifanya mahojiano na Daily Mail na akasema kwamba tunaona maisha ya watu wenye watoto yalivyo, ni huzuni tu muda wote, hatutaki maisha hayo. So alikuwa anajaribu kuzungumzia jinsi ambavyo anaona maisha ya wanandoa wengine, jinsi ambavyo wanaishi, kwa maana kwamba wakiwa na familia na nini huwa wanakosa time ya kuenjoy maisha yao, hivyo time yao wanaededicate zaidi kwa familia ama kwa watoto. So wao kwa wao wameona kwamba ni kero na kutamani kuishi maisha ya wao wenyewe wakiwa kwenye ndoa bila kuwa na watoto. Pia wanandoa hao wameongeza kwamba wanapenda kuwa huru zaidi, kitu ambacho kinawafurahisha sana. Wamesema kwamba kiasi cha wao kuwa peke yao zaidi na kutokuwa na watoto kinawafanya waweze kushiriki tendo la ndoa kwa mara 4 kwa wiki na kwenda vacation mara 12 kwa mwaka sehemu mbalimbali duniani. Yaani kitendo cha wao kuwa peke yao kwenye ndoa wawili na kutokuwa na watoto kinawafanya waweze kushiriki tendo la ndoa mara 4 kwa wiki, lakini vile vile pia inawafanya kwenda vacation mara 12 kwa mwaka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hivyo wanadhani kwamba wakiwa na watoto hawawezi kuwa wanafanya hivi vitu vyote, kwa maana kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara ama pia kwenda vacation mara nyingi zaidi, lakini kwenye tendo la ndoa sidhani kama mara 4 kwa wiki ni mara nyingi sana. So hivyo ndio vitu ambavyo wamejaribu kuviweka wazi na ambavyo vinachochea zaidi wao kutokupata mtoto kwenye ndoa yao. So Tyler pamoja na mume wake Justin wamesema kwamba hawatarajii kupata mtoto kabisa na wala hawapangi jambo hili kutokea kwenye maisha yao. Yaani kwa kifupi ni kwamba litawaharibia furaha yao. So hiyo ni story ambayo imetrend na kumake headlines kubwa sana kwa nchini Marekani pamoja na duniani kuhusiana na wanandoa hawa kutokutamani kabisa kupata mtoto ama watoto kwenye ndoa yao, na hiyo ni kwa sababu ya kuwa watoto hawa watawanyima furaha kwenye ndoa yao. So for any comments, niambie unazungumziaje kitu ambacho wamekifanya, ni kizuri ama unaonaje? Drop comment yako hapo chini, lakini pia for more stories unaweza kuzama pale kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media, alafu utakutana nazo pale story kibao kupitia headlines. Mimi naitwa Abu Sami.